Bismillahi rahmani rahim. Ya Allah, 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 ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumuita Allah Jalla Jalalu, yeye muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na ndiye aliyetuweka muda huu, na ndiye anayewajalia afya wengi katika wanadamu ambao hawajui thamani yake, lakini ndiye anayeondosha afya katika mili ya watu ili awapime subira zao. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena siku ya leo katika kipindi changu cha kuendeleza mwendelezo wa kuzungumzia mambo ya uchawi na wachawi, mambo ya mashaitani na mitihani mbalimbali, ili kutafuta njia mbadala, njia usaidizi mwema mbele yake Mwenyezi Mungu, tukapata thawabu bila ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, bila kufanya kufuru ya aina yoyote, wala kulalama na kumdhania vibaya Mola wetu mlezi. Mpenzi mtazamaji, tunafanya juhudi hizi kwako wewe ambaye moyo wako unataraji chochote kwa Allah Jalla Jalalu, kwako wewe ambaye moyo wako umekata tamaa, nafsi yako tayari imerudi nyuma, moyo wako sasa unakaribia kukufuru, ukahisi kwamba labda Mola wako anakuonea. Kila ukiomba dua hakuna majibu ambayo unayataka wewe, hayapatikani. Kila unapoamka usiku kusali na kulia Mola Mungu, bado hali ni ile ile, kila ufanyacho hakiwi. Wallahi, usikate tamaa, rehma za Mwenyezi Mungu zipo karibu na watu wema. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe na siku ya leo. Nyuma kama ulifuatilia, tulizungumzia athari na mitihani na shida za viumbe wenzetu wanaoitwa wachawi na wanga, na insha Allah naomba nifanye mwendelezo katika kuyazungumzia haya ili tuweze kwenda sambamba mimi na wewe, ili upate kujua basi nini basi ufanye ili upate kujikwamua katika namna iliyokuwa nzuri. Usikate tamaa, usikate tamaa katun abadan, na wala usijute ukasema nimetumia dawa nyingi, nimeenda kwa mashehe wengi, nimefanya kadha kadha. Usije ukakufuru. Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humpa mitihani. Hii ni alama ya kupendwa na Mola wako. Kuna mahala Mungu anakupeleka, kuna mahala Mwenyezi Mungu anakwenda kukupa utukufu na daraja, kuna mahala Mwenyezi Mungu anataka wewe uwe mtu tofauti, anataka uende janna wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha idha ahabba abdi ibtalahu, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake basi humpa mitihani. Kwa hivyo mitihani sio kuchukiwa na Mwenyezi Mungu, mitihani kurogwa sio sababu yawe labda umekosea sana. Wako waliorogwa, tena watu wazito walirogwa, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuangalia subira zao. Walisimama sawasawa wenzetu waliporogwa, walisimama sawasawa walipofikwa na mitihani, wakitaraji malipo kwa Allah, wakitafuta njia nzuri mbadala, bila ya kukufuru, bila ya kuingia kwenye shirki, bila kwenda kwenye kuingia kwenye mizimu na vitu vingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe subira za dhati na mioyo migumu kusimama sawasawa ndani ya mitihani. Ndugu yangu mtazamaji, uchawi ni katika amali ya sheitan, nadhani tulishazungumza awali, lakini leo nataka nikupe dalili za chache tu. Mimi huwa nadili na madalili tu, dalili chache za mtu aliyerogwa, amerogwa yeye, lakini pia au imerogwa familia yake, au imerogwa nyumba anayoishi. Nyumba anayoishi, majumba pia huwa yanarogwa, yanaingiwa na uchawi majumba.
Utajuaje? Ndio somo langu la leo, lakini baadaye nitakuja kusema utajuaje na wewe pia hayo yanayokusakama ni uchawi, bila ramli, bila kupiga tunguli, bila kuleta janja janja ya aina yoyote, ni kujua tu alama na dalili. Ukishajua huna haja ya wewe kupaparika ukamkufuru Mola wako. Tafuta njia nzuri, njia sahihi, Qur'ani, uradi, yani tasbihi, dhikri, tahalili, tahmidi zimetengenezwa, as-salatu ala nabii, zote hizi zinaondosha matatizo. Nenda kwenye miti pia, zama kwenye miti, fanya, tafuta miti mizuri bila mjanja janja, bila masharti magumu, fanya tiba, acha kukata tamaa. Wewe ni mwanadamu, uko hai. Mwingine unakimbilia kusema ni afadhali nife. Nimesoma leo message za mtu mmoja na ananiambia mimi ni nani duniani, nina nini mimi, bora nife mimi, nina kazi, nina faida gani? Amekata tamaa. Nimemwambia ndugu yangu usikate tamaa, acha kukata tamaa, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Inna Allaha ma'ak, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Yeye ndiye aliyekuumba na kukufanya na kataka uwepo na kataka shida zikufike, ili aangalie subira yako, liyabiluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu aangalie nini utafanya, utaishije wewe, utakuwa katika wema, utafanya matendo mazuri katika mitihani yako, ama utakufuru. Mungu ana shida, aangalie mioyo yetu. Subira ni ina malipo makubwa. Subira ina kheri nyingi insha Allah. Mtazamaji, kwa haraka haraka tu, kuna baadhi ya majumba hayakaliki, kuna baadhi ya manyumba yameharibika, kuna baadhi ya manyumba yameingiwa na uchawi, kuna nyumba zimetayari kabisa hivi sasa zimefikia hatua mbaya. Lakini nataka na wewe ambaye bado unaishi kwenye nyumba yako, lakini hujafanya mbinu yoyote kutafuta njia nzuri ili kutengeneza nyumba yako ipate kuishi katika namna nzuri. Mwingine leo ikifika saa 12 hatamani kurudi kwake. Ikifika jua linazama anaona oho, mbona mtihani. Nyumba hiyo haiingiliki, na ikiingiwa usiku usingizi wa ajabu, vituko vitupu. Nini? Kitu gani? Uchawi. Naomba leo nikwambie walau kwa mukhtasari, utajuaje nyumba yako imefikwa na uchawi? Jambo la mwanzo, nyumba iliyofikwa na uchawi, nyumba nyepesi. Nasema kuna manyumba mazito na manyumba mepesi. Manyumba mazito ni yale ambayo yamekingwa kisheria, yamekingwa kisuna, yamekingwa na Qur'ani, yamekingwa na miti ambayo haina masharti magumu, haina kufuru, haina ndongolongolongo yote. Hayo ndio majumba mazito. Wenyewe wachawi wanayajua hayo, hawafikagi hayo. Lakini nyumba nyepesi ni ile ambayo utasikia usiku juu vitu vinatembea kwenye nyumba yako kwa vurugu ama kwa taratibu, ki ki ki, mishindo, watu wanatembea, sijui watu sijui nini, unasikia vitu vinatembea juu ya paa. Nyumba hii imerogwa, hii imeingiwa na uchawi hii. Lakini kama sio juu ya bati, nyumba ambayo hata ndani ya ceiling board juu vurugu mechi hazipungui, hii nyumba imesibiwa na uchawi. Lakini pia nyumba yoyote watu wanasikia makelele, mfano pale Kibanda Maiti Zanzibar, mama mmoja na mumewe walihama nyumba kwa sababu hiyo, walihama nyumba kwa sababu hiyo. Kibanda Maiti, hapana, Kibanda Maiti ndio waliotupokea, wenyewe wanaishi Fumba, Fumba kule Unguja Fumba. Wale wa Kibanda Maiti walitupeleka kwa ndugu yao huyo Fumba, nyumba imehamwa, ndugu wamekuja Kibanda Maiti kwa ndugu yao kuishi kule, hakukaliki. Nyumba watu wakiingia usiku, mayowe, watu wanaongea ndani, mivumo fulani inasikika. Ukiwasha taa mivumo inanyamaza, ukizima mseme mlale tu, basi vurugu vurugu. Nyumba hii imesibiwa na uchawi. Nyumba yoyote ambayo ndani yake kuna watu wanazungumza, nyumba hii ina uchawi. Ama nyumba yoyote ukiingia ndani yake unahisi kuna kitu kinapita pita namna. Kuna manyumba kuna vitu vinapita kama vivuli vya watu. Ah, jamani, kama kuna mtu kapita hapa. Hii nyumba imesibiwa na uchawi. Nyumba hii imesibiwa na uchawi. Au kama haitoshi, kuna nyumba ukilala usiku, nyumba umefunga milango vizuri tu, asubuhi ukiamka unakuta kuna matone Ya damu yameanguka ndende. Tulikwenda nchi fulani tukakuta hiyo issue hiyo. Atu kuna kubwa zaidi kuliko hii hiyo nchi hiyo, watu wanaroga kulikweli hiyo kuliko Tanzania hiyo. Hiyo ni kuliko Tanzania. Matone ya damu ndanda hapa moja pale moja, unashangaa damu hii imetoka wapi? Nyumba hii imesibiwa na vituko vya uchawi. Lakini kama itoshi, nyumba umefunga milango, ukiamka unakuta kuna vitu vimemwagwa ndani vya ajabu, nywele zimemwagwa, umemwagwa unga au nini. Hii nyumba imesibiwa na uchawi. Yaani nyumba hiyo wanga wanaingia watakavyo, wanafanya wapendavyo, alafu wanaondoka zao. Lakini kama haitoshi, nyumba yoyote usiku watoto wanaweweseka, hawalali kwa raha. Wallahi hakuna jambo baya kama kujenga nyumba ya thamani uliotoa pesa yako mwenyewe kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, umepaparika we kwa namna mbalimbali. Mungu amekupa riziki ukajenga kibanda chako upate kujistiri na familia yako. Fedha yako leo inakuwa ya moto. Sasa unaenda tena kupanga, unatafuta nyumba hii wakae watu hata bure. Mtihani huo, mtihani. Nyumba inaingizwa vitu vya ajabu, wanga wametawala nyumba hiyo. Lakini kuna nyumba usiku au mchana milango inagongwa ngongongo, ukifungua mlango hamna mtu. Nyumba hii imesibiwa na uchawi. Nyumba hii wachawi wanafanya watakavyo. Lakini kama itoshi, nyumba ambayo wenyewe mkiwa ndani, nje kuna watu wanawaita, we Bakari, we Mwidini, Mwidini, ukifungua mlango hamna mtu. Nyumba hii imesibiwa na uchawi. Hii nyumba imerogwa hii. Lakini acha hiyo, kuna nyumba hizo ndiyo makao makuu ya paka. Kila siku wanasimama madirishani, wanaita, wanaimba wanavyotaka. Tena baya zaidi, mipaka ya siku hizi inaita mpaka majina. Naam, sehemu ya pili ya dalili siku ya leo tunakwenda kuelezea dalili za mtu sasa aliyesibiwa na uchawi. Utajuaje wewe binafsi umerogwa? Ndio somo langu sehemu ya pili. Tumeelezea nyumba iliyosibiwa na uchawi. Sasa nakuja kuelezea mtu ambaye yeye mwenyewe amerogwa. Utajijuaje kama umerogwa? Uchawi ndugu zangu unabatulika kwa njia nyingi ambazo inshallah mwishoni nitakuja kuelezea na kuwapa faida kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Lakini miongoni mwa dalili za mtu aliyerogwa, dalili za mtu aliyerogwa, wewe baba, wewe pamoja umevaa umependeza pamoja unajiona mambo yako sawa sawa, lakini